Naam, tupo mjini Mtwara na hapa ni katika shule ya sekondari ya Sabasaba ambapo ni moja ya maeneo ambayo yametengwa rasmi na uongozi wa mkoa kwa ajili ya kutoa hifadhi kwa watu mbalimbali ambao ni wakazi wa maeneo haya, hasa wale ambao wanaishi katika maeneo hatarishi. Na mpaka sasa tunaona kuna vyumba kadhaa au madarasa kadhaa ambayo tayari yamesheheni watu mbalimbali wakiwemo kina mama na watoto wao na vile vile wazee na vijana. Kwa ufupi tu labda nikuelezea hivi sasa tunapozungumza bado kuna halaiki ya watu ama kundi kubwa la watu, wale watakuwa ni wanafunzi ambao nao bado wanakuja katika eneo hili kwa ajili ya kupata hifadhi. Kwa maana hiyo hapa kwa ufupi ni sehemu ambayo kijiografia ipo juu kidogo, na wale watu wote ambao wanaishi katika maeneo ya chini ndio wanaambiwa waje sehemu za juu ili kuepuka maafa ambayo yanategemewa kutokea kutokana na kimbunga Kenneth. Na hivi tunavyozungumza sasa hivi mvua inanyesha, mvua hii imeanza tangu usiku na mpaka sasa inaendelea, na kipepo kimeanza kupiga vile vile. Na hizi zote ni ishara au ni dalili za kimbunga Kenneth ambacho kinatarajiwa mida ya jioni hivi kitapiga kule nchini Msumbiji na athari zake zitaonekana katika pwani ya kusini mwa Tanzania. Na nitazungumza tu hapa na baadhi ya watu, lakini kabla sijazungumza nao nikwambie hali kwa ujumla ikoje. Ni kwamba wafanyakazi wote wa serikalini wa hapa kusini mwa Tanzania wamepewa ruhusa leo ya kupumzika majumbani kwao, wameambiwa wasije makazini. Na sio serikalini peke yake, hata wafanyakazi wanaofanya kazi katika mabenki, mathalan benki ya NMB na benki nyingine wamepelekwa katika maeneo ambayo viongozi wao wanahisi ndio salama kwao. Na vile vile kuna watu ambao wamekwenda hatua za mbali zaidi na kuamua kuondoka kabisa katika mji wa Mtwara na kuelekea kule Dar es Salaam. Na hapa kuna mmoja ya walimu ambaye yeye anapokea watu hapa. Hebu tuambie zoezi linakwendaje mpaka sasa? Jitambulishe jina lako kwanza.
Mimi naitwa Mwalimu Chitinya Mayunga, ni mwalimu wa shule ya sekondari Sabasaba. Of course hapa toka asubuhi tunapokea wageni takriban hadi sasa hivi tuna watu kwa makadirio ya juu au amini ya chini kwenye 600 au 700 tumeshawapokea. Zoezi linaenda vizuri na hali ya hewa kama unavyoiona sasa hivi. Kuanzia majira ya saa 5 kama na dakika 20 hali imebadilika, mvua kwa wingi na upepo wa kasi.
Naam, na mbali na huduma ambazo mnazitoa za kuwahifadhi hapa, pengine ni kwa muda gani kwanza mtawahifadhi?
Hapa tunategemeana maelekezo kutoka juu, kwa sababu sisi hapa tumepata maelekezo ya kwamba tuwapokee. Manake itategemeana na hali ya hewa. Kama hali ya hewa itakuwa shwari, manake baadaye watarejea majumbani kwao. Kama itaendelea kuwa mbaya zaidi, manake tutaendelea nao hadi pale ambapo tutapata maelekezo kutoka viongozi wetu.
Utaratibu gani wa kuwahifadhi hapa? Labda wanawake mnaweka kando na wanaume, wazee, kuna kina mama na watoto, pakoje sasa?
Hapa kuna vyumba ambavyo vimetengwa, kuna kina mama wenye watoto wadogo, kuna wazee, kuna wanachuo na kuna vijana wa kike na wa kiume, wote wako kwenye vyumba vyao ambavyo vimetengwa rasmi.
Na mbali na huduma ya kuwahifadhi, kuna huduma yote nyingine ambayo mtaitoa hapo baadaye?
Sisi tunatekeleza kwanza kuhakikisha kwamba wako salama kwa muda huu, na kwa sababu kama unavyoona sasa hivi kuna msongamano mkubwa, nadhani baadaye tunatarajia kwamba wanaweza wakapata huduma zingine zaidi, maana kama binadamu anahitaji huduma zingine zaidi. Natarajia itakuwa hivyo.
Naam, asante sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Huyo ni mmoja ya walimu ambao wanawapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa hifadhi. Hebu tupate fursa ya kuingia katika moja ya madarasa ambayo yapo hapa na tayari yamesheheni wakazi kutoka maeneo mbalimbali. Tupate ile picha tu kwa ufupi kuangalia hali ikoje hapa kwa wenzetu wa huku kusini wakati wakiendelea kupata hifadhi. Hebu tunaomba kupita kidogo hapa. Naam, hapa naingia katika moja ya madarasa na hawa unawaona hapa ni baadhi ya watu ambao wamepata hifadhi. Ni kina mama na watoto wao, kuna wazee vile vile, na hali ndio iko hivyo wakati Hali ikiwa hivi hapa kusini, pengine wale ambao wanatoka wanatuangalia kutoka maeneo mengine ya Tanzania wanapata kupata picha kamili, wanapata kujua kabisa hali ikoje hapa. Tuzungumze na moja ya wazee ambao wapo hapa wamekuja kupata hifadhi. Habari yako mzee?
Nzuri, habari yako?
Salama sana. Poleni sana kwa hali ilivyojitokeza mpaka sasa hivi hapa.
Asante sana, asante.
Naam, umekuja peke yako ama umekuja na familia?
Nimekuja na familia.
Umekuja wewe na nani na nani?
Nimekuja na mama, mama yupo kule, mtoto ndio hapa.
Okay.
Ndiyo.
Mnaishi maeneo gani kwani?
Sisi tunaishi maeneo ya Chuno, karibu na kibao cha Huruma Dispensary.
Ni chini chini kidogo kule?
Barabara ya lami pale.
Ndiyo. Sasa hauna wasiwasi kwamba labda umeondoka, nyumba umeiacha peke yake kule, vitu, hali hii unaionaje?
Wasiwasi upo, lakini maadamu sasa jambo hili sasa hatuwezi kulikwepa, sisi tunafuata ushauri wa serikali. Hivi vitu vinatafutwa tu, lakini uhai utafutwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana. Huyo ni mmoja ya wazee ambao wapo katika eneo hili kwa ajili ya kuja kujistiri ama kupata hifadhi. Hebu twende kule nyuma tuwasikize wengine wanasemaje. Kuna watoto wengi sana pia vile vile hapa, lakini kuna wazee kama alivyotangulia kusema hapo awali. Tumzungumze na mama hapa kidogo. Mama, habari yako?
Mzuri, salama.
Salama, pole sana.
Asante.
Naam, naona umejikunyata kidogo. Ehe, hebu niambie hali ikoje hasa? Umemwacha mtu wote nyumbani kule ama wote umekuja nao?
Amna, watoto wangu wote nimewaleta.
Umekuja watu na watu wangapi?
Na watoto wawili, kuna Hassan Yahaya Mpomo, kuna Faisal Juma Lipongo.
Ndiyo.
Ndio.
Unaonaje lakini hali hii ambayo inaendelea hivi sasa?
Kwa sasa hivi bado hali haijakuwa hafifu sana, bado iko vizuri kidogo.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Naam, ni mama naye huyu ambaye amekuja na watoto wake katika eneo hili. Kwa hiyo hali iko hivi hapa katika mkoa wa Mtwara, hasa Mtwara mjini, ambapo shule kadhaa au maeneo kadhaa yametengwa kwa ajili ya kutoa hifadhi kwa watu mbalimbali ambao wanaonekana kama wako katika maeneo hatarishi. Na tutapata mzee hapa ambaye naona kidogo amejikunyata naye vile vile. Habari yako mzee?
Safi kabisa. Vipi?
Naam, poleni kwa matatizo.
Asante sana, asante sana.
Vipi matarajio yako leo ni yapi baada ya kutangazwa kwamba kimbunga kitapiga, kimbunga kikali ambacho kitakuwa na upepo na mafuriko?
Mazungumzo yetu ni sasa hivi tunaona afadhali kidogo, sio kama vile tulivyotarajia. Kwa hiyo naomba wananchi wote wawe tulivu kabisa na mambo yatakuwa mazuri hapo baadaye.
Kwa hiyo awali mulitishwa sana pengine, au mulitishwa ikiwa wakiwa wao pia walitarajia itakuwa hivyo, lakini hali ikabadilika.
Sana sana. Kitabadilika. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa hili. Kwa hiyo sasa naona mambo sio mabaya sana. Kila mtu alikuwa na pressure sana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo afadhali.
Asante sana. Naam, na sasa hivi tunatoka nje kidogo, tunaangalia hali inavyoendelea. Kama nilivyosema hapo awali, mvua kali inapiga, na pengine tu nikuambie kwamba hata tumezungumza na baadhi ya wafanya biashara hasa wenye kutoa huduma za usafiri, na wao wanasema kwamba wamelazimika kutoa huduma hii kwa sababu hata likitokea tatizo itabidi waweze kutoa huduma ya kusafirisha watu. Kwa hiyo hali iko hivi katika mkoa wa Mtwara, lakini vile vile inategemewa kwamba madhara haya yanaweza kutokea sio Mtwara peke yake, lakini katika mikoa mingine kama vile Lindi na Ruvuma. Kwa hiyo hapa vile vile twende kwenye madarasa mengine tupate kujua hali ikoje, na kama tulivyoambiwa hapo awali kwamba kinachoendelea hivi sasa ni kutolewa huduma ya kutoa hifadhi kwa watu, lakini baadaye ndio itajulikana kwamba iwapo hali itazidi kuwa tete ni kitu gani kingine kitafanyika, labda kutoa huduma ya vyakula, pengine inaweza ikatokea jambo kama hilo, lakini kwa sasa kipaumbele kikubwa kwa sasa ni kuwapa hifadhi hawa watu na kuwaepusha na majanga ambayo yanategemewa kutokea. Hapa naingia katika darasa jingine kukuonyesha kwamba sio darasa moja ambalo limesheheni, ni madarasa mingi sana, na hii shule ni kubwa na madarasa mingi na vile vile kuna kina mama wengi sana hapa ambao wapo hawajui hatima yao itakuwaje. Habari zenu hapa kina mama? Salama, poleni sana.
Naam, mama pole sana.
Haya, asante.
Umekuja na watoto wangapi na familia yako? Watu wangapi umekuja nao?
Nimekuja na mtoto wangu mmoja.
Okay, unaishi maeneo gani?
Naishi maeneo ya Kiangu.
Ni kijiografia labda unaelezeaje maeneo ambayo unaishi? Ni maeneo ambayo yako chini au ni maeneo ambayo yako vipi? Yana historia ya kupata mafuriko au ni vipi?
Maeneo haya hapa yana historia ya kupata mafuriko, sababu ikinyesha mvua kidogo tu maji yote yanakuja kule, kwa hiyo yanakuwa yanajaa haraka.
Na hapa umekuja kwa ridhaa yako mwenyewe ama serikali, viongozi wa mkoa wamekuja na kuwatoa kuwalazimisha kutoka?
Baada ya kutokea lile tangazo, sisi tukaona tu bora tuje tu wenyewe kwa hiari yetu.
Kwa hiyo umekuja kwa hiari yenu. Na mnategemea labda mtakaa hapa mpaka lini?
Yaani kutoka kwa hapa mpaka tusikie tena tangazo la lile watabiri wa hali ya hewa wanatuambia nini, sisi ndio tutaondoka.
Umeweza kubeba chochote kutoka nyumbani zaidi ya kubeba familia?
Tumebeba maji tu.
Chakula hamkupika ugali pengine wali?
Chakula hatujapika.
Okay. Asante sana. Naam, tutaendelea kukujuza jinsi hali inavyokwenda. Na watu wote ni matarajio yao kwamba madhara haya ya kimbunga Kenneth hayatakuwa makubwa kama inavyotegemewa, ili kila mmoja aweze kurudi nyumbani kwake na kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mimi ni Abubakar Famau nikiwa hapa katika mkoa wa Mtwara mjini. Kwaheri.